Hamna haja ya kukata tamaa. Wewe ni mwanaume, mimi mwanaume, na bahati nzuri nchi hii tushabarikiwa vipaji mbalimbali. Wewe mpaka tunaongozwa na rais mwanamke. Kazi kibao, tutaenda hata kwenye mashirika ya yanayofundisha mambo ya kilimo nini. Maana sasa hivi ni kuchapa kazi. Tutakosa kazi huko kwetu tukienda kuomba kwenye makampuni makubwa makubwa na mashirika ambayo serikali inayatambua yana wataalamu, tutashindwa sisi? Na tumezaliwa kijijini, tunajua mahindi, tunajua migomba, tunajua kahawa, tunajua kila kitu. Tutashindwaje bana? Tujiongeze, twende vijijini, mjini itakula kwetu. Mimi nakwambia, oh,
Kwa elimu gani wewe? Wewe kwa elimu gani? Mpaka upige hodi ofisini kabisa yani kuna watu wana madigrii nakwambia. Kuna watu wana masajenti si nini ile GIB si nini ile
kama swala la elimu sia mimi Pembe uje nimesoma mimi. Nimesoma mpaka walimu walikuwa wanategeana. Mimi kama wewe umeshasahau labda madarasa mengine. Nilianza mimi, baba yangu alinipeleka shule ya vidudu. Nikasoma shule ya vidudu, nikasoma nikafaulu, nikapelekwa chekechea. Nikasoma chekechea, nikapelekwa English course. Nikasoma English course nikafaulu, nikapelekwa masomo ya jioni, nikasoma nikapelekwa evening class, nikasoma, nikaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu. Alafu nasoma bila kufuata sheria. Siangalii cha traffic, nasoma tu mimi. Jumatatu nasoma, Jumanne mpaka Jumapili nasoma tu mimi. Mwalimu hayupo nasoma tu. Nikaanza form 1, form 2, form 3, form 4, form 5. Nasoma hata zebra siangalii, nasoma mimi. Naona nasoma tu. Nimeenda nimesoma nika form 5, form 6, form 7. Hapo hayati Mungu amlaze mahali pema, nakakasirika. Kwa nini unasoma mpaka form 7 wakati Museveni rafiki yangu? Kwa nini? Ndio nikasema mzee, samahani mheshimiwa, samahani. Nimekosea, nilikosa breki. Nikasoma mpaka form 7. Ndio akasema tulia, usirudie, nenda mwenyewe mpaka Uganda kule. Ukaombe msamaha kwa Rais Museveni. Uombe msamaha mwenyewe kwamba kwa nini umesoma mpaka form 7. Ndio nikaenda, akanipa na nauli mwenyewe. Nikaenda Museveni kalipokea vizuri. Nikaomba msamaha, akasema sasa nimekusamehe na ujue nimekusamehe. Kanipeleka chuo kikuu cha Makerere Uganda.
Uganda.
Museveni. Nikasoma chuo kikuu cha Makerere, nimesoma nikafaulu mpaka Museveni alishangaa. Akasema kwa kuwa umefaulu vizuri, kanipeleka chuo kingine wanakokaa kimya, hakuna makelele. Nimesoma kule kimya kimya, walimu wanaingia kimya kimya, kila kitu kimya kimya, na hamna hata kengele wala kimya kimya, nikafaulu kimya kimya. Nilivyofaulu kimya kimya, Museveni akasema sasa nakurudisha kwa rafiki yangu, mambo yameisha. Akanipokea na nani hayati nani nikimtaja basi na akili na akanipokea akasema bwana wewe ni kijana mzuri sana, nakupeleka tena chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Mlimani.
Akakupokea halafu
Nikasoma chuo kikuu cha Mlimani pale Dar es Salaam, nimesoma nikafaulu, nikapelekwa cha Bondeni nikasoma nikafaulu, nikapelekwa tena mpaka cha Tambarare nikasoma nikafaulu. Mpaka hivi ninavyoongea ndio nasubiri rais aliyepo anipe sasa uwaziri. Ndio hivi ninavyoongea na mimi na wewe hapa, jiandae. Mimi napewa uwaziri na amesema nataka kuniteua.
Waziri wa nini?
Na alafu na mimi nateua mtu wa kunilinda. Utakuna nilinda we na rungu.
Akulinde nani?
Samahani.
Akulinde nani nakuuliza?
Kwa utaki kazi.
Yaani wewe akulinde nani nakuuliza?
Pembe.
Yaani mimi nifanye kazi kwako wewe?
Unapobonyeza hapo ndio network inakaa.
Yaani wewe nani akulinde?
Aja. Kama na hasira sana subiri niandike ulisi.
Akulinde nani?
Bana basi yaishe.
Akulinde nani?
Unajua namkunja waziri mtarajiwa.
Akulinde nani?
Unachafua suti.
Yaani mimi nifanye kazi kwako?
Unachafua suti. Unamkunja waziri mtarajiwa.
Waziri wa nini?
Waziri wa lishe na mambo ya send off.
Ni kweli akili yako haina akili. Sasa hapa itabidi
Unajua ugomvi ulipita na wakati. Sisi watu wazima.
sasa nakwambia hivi, kama unajua tu wazima
Kama una shida sasa kwa nini mpaka mnichangie mwe wawili? Si njoo peke yako.
tumekuchangia. Yaani mimi na mtu mwingine hapa, yuko wapi mtu mwingine hapa, yuko wapi?
Si huyo hapa. Hivi uone aibu?
Kubwa zima. Baada ya kupambana na pesa, upate pesa unaleta manguvu kupambana na mimi.
Sasa sina mimi mtu mzima, wewe mtu mdogo. Wewe unaogopa wananchi. Twende huko.
Sasa nimekwambia nimekwama mimi.
Nimekwambia twende huko.
Nimekwambia nimekwama. Unanivuta migari bovu.
Nimekwambia kwa usalama.
Halo.
Usikose bahati.
Wewe mkandarasi.
Nani mkandarasi?
Hiyo hiyo nguo.
Mimi mkandarasi? Ah! Nani mkandarasi?
Basi niachie, basi niachie. Tangazo, tangazo.
Unatangaza wewe na kazi ya unajipa kazi ya UMC.
Kuna wizi umefanyika humu ndani, sioni chombo kingine.
Wapi?
Siko mashine.
Una wizi umepita kweli?
Sasa ndio na wenyeji hawataki ujinga jinga. Mimi natangaza.
Basi tangaza kama wizi.
Tangazo, tangazo.
Tangaza kama kweli wizi umepita, tusionekane sisi usimama hapa.
Kama kuna mtu kaibiwa mfuko wa mashine huu hapa.
Hivi una akili kweli wewe? Unanifua nguo mbele za watu. Unanifua nguo kabisa hapa nione mbele za watu.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Wakisema nani kafariki nasema Pembe.
Umenifua nguo mbele za watu.
Wanaume wanalia kama samaki. Wewe wakisema nani kafariki majirani nitasema kafariki Pembe.
Unanifua nguo kabisa, watu wananiona, watu watoto wadogo wananiona, wananiona wazazi wao, wananiona na majirani.
Si bahati mbaya. Sasa wenzako wanaume wanalia kama samaki.
Toka nje. Nimekwambia nakuja kukupigia hapo huko.